Nje ya uwezo wetu, kuna baadhi ya halmashauri bado hawajafika. Kwa mfano watu wa Manyoni walituambia wanapata breakdown na Mkalama. Kwa hiyo hapa tuna watumishi wa Ikungi, Manispaa ya Singida pamoja na Singida DC na waliopo katika ofisi ya Kamishna wa Ardhi mkoa wa Singida. Kwa kuwa hichi ni kikao kazi, tuliona ni busara ukiwa kama mtendaji mkuu uje uzungumze nasi, utupe yale ambayo tunaamini yataweza kutujenga na yataenda kutusaidia kutekeleza majukumu yetu. Karibu sana.
Kama ambavyo ilivyo Singida ya zamani, ambavyo Manyoni ya zamani, mnazijua wenyewe. Mimi huwa nawasikilizaga nasema kumbe wako hivi. Mimi nilikuwaga sijui hata mipaka kumbe iko kwenye GN. I didn't know. Mimi naonaga tu iko Dodoma, Manyoni, sijui Shinyanga. Mimi I don't know kwamba kuna GN. Sasa tupeni utaalamu ule, ushauri wa kitaalamu. Halafu wewe unaishia hapo. Wala usimlazimishe mtu kusema hii a. Wewe unasema hali iko hivi, ina maana mpaka uko hivi na hivi na hivi. Mwisho tu unasema nawasilisha, kimya. Umemaliza kazi yako. Wala hutakiwi kuwa na bias. Peupe. Kila mtu atachambua. Msing'ang'anie mno. Na ukiona una shida muite mwenzio upande wa pili. Kwa sababu wote nyinyi ni sekta hii moja. Nyinyi ni sekta moja. Mimi nashangaa mnavyokausha makoo. Mkalama kakausha koo, Singida DC kakausha koo. Wananchi wanapigana, mikatani inachoma, halafu mpo. Sasa ukiwauliza inakuwaje? Yaani waelewe. Mpaka juzi nilipowatishia tu ile kwamba wewe unajifanya uko Mkalama, soma ukiwa Mkalama na wewe uko Singida DC, mkimaliza na waswap. Lakini kwa mujibu wa sheria nyinyi wote mlioko chini hapa Singida, mkuu wa utumishi wa umma anajulikana. Kwa hiyo msinizeveze. Msinizeveze. Mimi nimeshapita mashimo. Nikisema huyu nyanyua unanyanyuka. Simtaki, sikutaki kweli. Sasa kwa nini nifikie kusema sikutaki? Why? Naanzia wapi kwanza? Kama tu binadamu wa kawaida hivi naanzia wapi kusema huyu ananiletea migogoro, simtaki? Nampelekea nani migogoro? Si tunafinyana humu. Sasa tufinyane kwa adabu. Sawa ndugu? Tumeshapeana kazi, muende mkafanye kazi. Mimi najua uhuni wenu mlionao na ufahamu vizuri sana. Huo tunapambana nao kwenye maisha yetu ya kawaida huko. Na hivi waziri mkuu anarudi tena na manispaa kuna shida. Na anarudi, hajamaliza Ikungi na DC na manispaa. Na and he's coming back. Sasa mjiandae. Msifikiri tu wa mapato ndo tunawacha TAKUKURU. Hata wa ardhi tunawacha TAKUKURU. Sasa kwa nini uache TAKUKURU? Uanze kuchunguzwa ya nini? Kwa hiyo mkafanye kazi. Nimeongea vya kutosha jamani, si ndio? Si tumeelewana? Kila mtu ana assignment yake. Si ndio? Haya, mimi naishia zangu.
Kama mlivyomsikia katibu tawala ametuambia, sisi hatuna haja ya kushindana kuzungumza sana. Kazi yetu kubwa kama wataalamu ni kutafsiri GN tu, na sisi hatuna jukumu la kwenda kuwaambia wananchi tutengeneze mpaka mpya. Tunaelewana ndugu zangu? Tumekuwa tukilisema hili kwenye migogoro yote inayohusiana na mipaka. Na mpaka katibu tawala amelisema hili kwa sababu imeonekana kuna baadhi yetu sisi watumishi tunavaa mgogoro. Lakini kwa upande wa vijiji tunajua changamoto zilizopo za vijiji, lakini hatuna budi kuhakikisha tunapunguza ile migogoro iliyopo ya vijiji kwa vijiji, wilaya kwa wilaya. Hatuna haja ya kugombania fito wakati mwisho wa siku sisi ni mkoa mmoja. Ni swala tu la kuelimishana kwamba mpaka unapita hapa, GN inasema hivi, kuyaacha yalivyo. Tusing'ang'ane sana wataalamu. Lakini lingine, kwa sisi dada Cesaria tumepewa hii task ya kuhakikisha migogoro ya mikoa inakamilika. Mimi nafikiri kuna baadhi tayari tumeshamaliza. Mgogoro wa Manyara na Singida kwa upande wa Haydom, si ndio? Tuendelee, nadhani tuendelee na kikao chetu. Utekelezaji wa malengo ya mwaka uliopita kwa maana 21 22. Tujadili.
Changamoto tulizokutana nazo wakati tunatekeleza majukumu yetu, na kisha tufanye tathmini sasa ni namna gani zile changamoto tunaweza kuzitafutia ufumbuzi ili zisiathiri utekelezaji wetu wa kipindi hichi kilichopo sasa. Kwanza basi tuanze kupokea taarifa za kutoka kwenye halmashauri. Tutaanza na halmashauri mwenyeji ambayo ni manispaa ya Singida.
Manispaa ya Singida ina watumishi wa sekta ya ardhi 8. Kwa mujibu wa ikama iliyopo tuna upungufu wa watumishi 13 mpaka sasa. Majukumu tuliyoyatekeleza kwa kipindi cha 21 mwaka 21/22 tuliweza mpaka sasa viwanja vilivyoingizwa kwenye mfumo ni viwanja 34,316, lakini tuliweza kufanya uhakiki wa miliki viwanja 878, lakini pia tuliweza kufanya uchambuzi na utambuzi wa viwanja vilivyopimwa ambavyo vilikuwa ndani ya siku 90. Orodha ya maeneo tuliyoyapitia iko hapo, ambapo jumla ya viwanja 1644 tuliweza kuvitambua, lakini na kuandaa invoice kwa wananchi ambao walipaswa kulipia na kumiliki viwanja hivyo. Jumla ya invoice zenye jumla ya shilingi 115,447,841 ziliandaliwa. Changamoto kubwa tuliyokumbana nayo ilikuwa ni wananchi wa maeneo hayo kutolipia hizo gharama. Lakini kipengele namba 5 tumeweza kuainisha kwa muhtasari shughuli rasmi tulizozitekeleza kwa mwaka 2021/22. Tumeweza kukusanya milioni 640,613,147. Tulikuwa na lengo la kutatua migogoro na malalamiko mbalimbali ya wananchi 30, tumeweza kutatua migogoro 25. Tunawapa vitendea kazi na migogoro ya ardhi inayojirudia rudia ni changamoto kwetu. Namaliza mgogoro leo, akibadilika kiongozi anakuja mgogoro unaanza mpya, aidha akibadilika mkurugenzi au akibadilika mkuu wa wilaya. Ukosefu wa fedha kwa ajili ya kutoa ardhi kwa mujibu wa sheria nao ni changamoto. Mwenyekiti, maeneo tunayotarajia kuwe kwa kasi katika mji wetu ni maeneo ya Mandewa na Ititi, eneo la Mtipa, na sababu tumeziainisha. Eneo la Mandewa na Ititi ni kwa sababu maeneo makubwa pale kule yamepangwa, lakini pia kuna huduma kubwa za kijamii na hali ya usalama kule pia wananchi wanahisi ni eneo salama zaidi, kwa hiyo tunaamini eneo hilo litakuwa kwa kasi. Lakini eneo la Mtipa pia tunaamini litakuwa kwa kasi, kwa hiyo lazima tuwekeze nguvu zetu kubwa kule. Ni upatikanaji wa viwanja vilivyopimwa, maoteo ya uwepo wa ofisi za umma kama NIDA, NB, wakala wa vipimo, bima ya afya, mwanasheria mkuu wa serikali tayari kwenye matarajio ya kuanza kujenga ofisi zao mwaka huu wa fedha, lakini na ujenzi mkubwa wa uwanja wa mpira ambao tayari umeanza kujengwa kule. Lakini eneo la tatu tunalotarajia kukua kwa kasi na wananchi wetu wapaswa kuelekeza waelekee huko ni Manga, ni upatikanaji wa viwanja vilivyopimwa vya matumizi mbalimbali, uwepo wa barabara ya mchepuko, yani bypass, ambao tayari TANROADS wenzetu wako kwenye hatua za mwisho za usanifu. Kwa barabara hiyo ikijengwa, tunapaswa na sisi kujipanga kama idara kupima viwanja tusiyekuwa na squat katika maeneo muhimu kama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo mafupi kwa muhtasari, taarifa uko nayo mezani, naomba kuwasilisha.
Naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa shughuli za sekta ya ardhi Halmashauri ya Wilaya ya Singida kwa mwaka wa fedha 2021/22. Katika utekelezaji wa malengo hayo, halmashauri kwa kushirikiana na ofisi ya ardhi mkoa wa Singida ilifanikiwa kupima jumla ya viwanja 464 sawa na asilimia 73, ambapo viwanja 450 vimepimwa katika eneo la Mnung'una na viwanja 14 ni maeneo ya taasisi za serikali ambao ni upimaji wa shule za sekondari na msingi. Halmashauri ya wilaya ya Singida ilipangiwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 230, lakini hadi kufikia mwezi Julai 2022 jumla ya shilingi milioni 133,304,850 zimekusanywa sawa na asilimia 14.5. Na migogoro miwili inayohusu vijiji na vijiji ndani ya halmashauri ipo katika hatua za usuluhishi sambamba na migogoro mmoja wa wilaya na wilaya ambapo ni wilaya ya Mkalama na Singida pia ipo katika hatua ya usuluhishi.
Wa kazi za idara ya ardhi na maendeleo ya makazi katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi kwa kipindi cha mwaka 2021 2022. Taarifa yetu ina Vipengele mbalimbali. Halmashauri ya wilaya ya Ikungi ina jumla ya watumishi wawili wa ardhi, lakini mahitaji ni watumishi 19. Na inasababisha kuwa na upungufu wa watumishi 17 kama ilivyoonyeshwa kwenye jedwali namba 1 hapo. Na mtumishi ambaye yupo ni afisa mpango miji mmoja, lakini pia afisa ardhi mmoja. Kada zingine zote hazina watu. Lakini kipengele cha pili ni taarifa ya upimaji. Katika kipindi hiki cha mwaka 2021 2022 halmashauri ya wilaya ya Ikungi imepima jumla ya viwanja 1500 katika eneo la Ikungi na Unyahati. Ikungi na Unyahati. Aidha, katika kipindi hichi jumla ya viwanja 97 vimemilikishwa. Lakini pia katika kipindi hiki jumla ya vipande 6100 vya ardhi vimepima katika vijiji vya Munyu, Irisia, Nang'ana na Kipunguiko. Na kumeandaliwa hati zipatazo 5050. Alikuja Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuzikabidhi hizi hati, na bahati nzuri sana hati 2030 zilihusishwa, zilikuwa za wanawake. Tumepima hati za kimila 6100, lakini kutokana na mfumo tuliokuwa tunatumia wa IRMIS tuliweza kutoa hati 5050. Tunasubiria wenzetu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi watupe mwongozo wa kuona tunamaliza vipi hizo. Lakini kubwa zaidi hati 2030 zilikuwa za kina mama na wasichana. Baada ya kusema hayo, basi naomba kuwasilisha.
Bidi mjitathmini. Tunaelewana eh? Kwa upande wa Itigi, sawa, ni one man show, tunaelewa na unajitahidi. Sawa eh? Kwa uwezo wako Mungu alokujalia, na kwa kuwa tuna wawakilishi kutoka Wizara ya Ardhi hapa, wamelipokea swala lako, watalifanyia kazi. Tunaamini ukiongezewa watu kazi zitaenda, sio? Elewa, na atalichukua hilo kwa sababu ni jambo la msingi. Kufanya kazi ya halmashauri peke yako kidogo ni changamoto. Kwa hata haya aliyoyafanya anastahili kupongezwa jamani. Hatumsifii sana, lakini kwa kutokana na hali halisi anastahili kupongezwa. Sawa eh? Lakini baada ya kusema haya, tuko hapa na mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya, na yeye ana ya kwake ya kuzungumza. Kabla hatujaenda mbele zaidi, tumpe nafasi azungumze, aseme yale ya kwake yanayohusiana na baraza, lakini hasa yale pia yanayohusiana na sisi mwenyekiti. Tunajua tunakuletea makesi mengi sana ya kodi. Tukifika tunakubwagia pale, alafu tunaendelea na utaratibu. Hatukumbuki kama tulileta mashauri, hatukumbuki kama tuliwasilisha mashauri ya wadaiwa wetu, tunaondoka kabisa wala hatukumbuki. Kwa hiyo hilo tunaomba utufahamishe, utueleze vizuri wale wahusika, tuondoke na mkakati zile kesi zilizopo mahakamani, na sio hapa tu. Manyoni zipo, Iramba zipo. Kwa hiyo tuambiane hapa kwa nini tunapeleka kufungua mashauri. Sisi wenyewe tunapeleka kufungua mashauri. Mwenyekiti karibu.
Asante. Habari ya asubuhi. Mimi ya kwangu ni mawili ambayo yanatuunganisha wote kwa pamoja. Swala la kwanza ni la mashahidi. Jamani, mnatusumbua tukianza kuita maafisa ardhi kuja kutoa ushahidi, kiasi kwamba nafikiri kwa namna moja ama nyingine mnatukwamisha, kwa sababu kesi zinakuwa hazisogei. Unakuta tumeshasikiliza mashahidi wote, amebaki afisa ardhi. Tunatambua mna majukumu mengi kweli kweli na mko wachache kama ambavyo tunasikia changamoto ya watumishi, lakini sisi tuseme tu chonde chonde, mtupe na sisi kipaumbele kwenye busy schedule zenu, basi na sisi mtukonside kwamba mnapokuwa hamji sisi tunakwama, kesi haziishi. Tuna taarifa yetu hapo, ukiangalia backlog ni kubwa, tuna jumla ya mashauri 500 na lakini yanayoleta kelele ni yale mashauri ya zamani. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba tunaomba ushirikiano wenu. Sisi tutakuwa tunawapa kipaumbele, akifika shahidi tusikilize kesi ambayo yupo afisa ardhi, tusimamishe zote ili tukuwaishe kwenye majukumu mengine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekusikia, naamini walioko hapa watayapokea, especially maafisa ardhi wenzangu.
Tukifika zile kesi tusizibwage kule, yani unasema unatafuta exit ili ukiulizwa na wewe kwenye taarifa yako unasema nimepeleka kesi mashauri mahakamani 330. Inaonekana umefanya kazi kubwa, lakini nini kinachoendelea kule hakijulikani. Kwa hiyo hebu kidogo tutimize wajibu wetu kuhakikisha haya mambo yanafika mwisho.